Yesu Kristo. Haleluya. Na karibuni sana katika ibada ya siku ya leo ambalo ni ibada ya uponyaji na ukombozi. Naomba ukapate kufungua roho yako na moyo wako na ukapate kufungua mawazo yako ili Bwana akapate kusema katika maisha yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Manake ni Mungu na hakuna aliye kama yeye. Anatafuta ile mioyo inayomtafuta kwa haki na kweli.
Amen.
Wale watakao kupenda na kumwomba kwa bidii. Haleluya.
Amen.
Wale watakao lishika jina lake na kumpenda, hao ndio wale watu wanatafuta kwa ajili ya siku ya leo, ili akapate kutembea na wao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili akapate kuwa Mungu yao, akapate kuwa baba yao, akapate kuwa msaidizi, akapate kuwa msaada, na akapate kuwa ngome katika maishani mwao.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hahitaji wale wanyonge ama wale wavivu wale wadhaifu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake Yesu akasema tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unateseka sana, na wenye nguvu na mamlaka ndio wako na uwezo wa kuteka ule ufalme. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mpaka mahali pale ukapate kujitoa na ukapate kujikana ili ukapate kutoa ule ufalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili ukapate kupokea nguvu za Bwana, ukapate kupokea mamlaka ya Bwana, ili ukapate kupokea kibali na ukapate kupokea baraka zake Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mpaka mahali pale ukajitoa na ukamtafute Bwana kwa bidii, ukamtafute Bwana mahali pale bila kuchoka na bila kuangalia nyuma, bila kuangalia mwenzako na bila kusikiza mwenzako vile anavyoongea.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukapata kusikia sauti ya Mungu peke yake, maanake ni Mungu peke yake atakuelekeza kwa ile njia inayostahili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndiposa kila wakati naambianga watu unapokuwa ya kuomba, omba Mungu mwambie akapate kufunza katika njia zake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akufunze mahali pale katika sauti yake, katika neno lake. Haleluya.
Amen.
Maanake neno lake Mwenyezi Mungu ni taa la miguu yako. Unapolipokea ile neno, unapolijua ile neno litakuangazia, litakuongoza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ile neno ni upanga unaokata kwa mawili. Unapolijua ile neno mahali pale litakupigania vita. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na neno lake Mwenyezi Mungu mahali pale linatenda miujiza. Maanake Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake watakapolitaja jina lake katika kutenda ile miujiza itaenda kutendeka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakiwa na imani bila kuwa na shaka na bila kufika mwisho. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akapata kutia nguvu asubuhi ya leo, akapata kuinua ili imani yao akapate kuongezeka na wokovu akapate kupanuka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukazidi kumtumainia Bwana zaidi katika maisha yako, kumtumainia Bwana zaidi katika nyumba lako, ukapata kumtumaini Bwana zaidi kwa ajili ya kazi ya mikono lako, usije ukamtumainia mwanadamu.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake Yeremia akasema amelaaniwa yule mtu anayeweka tumainio lake na tegemeo lake kwa mwanadamu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni kama ule mtu anayekaa kule nyikani, kule jangwani, kule hakuna chakula na hakuna maji. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alikuwa mahali pale yeye ni fukara, hana chochote, manake alikuwa ameweka matumaini yake kwa mwanadamu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini yule mtu anayemtumaini Mwenyezi Mungu ni kama ule mti uliopandwa kando kando ya mto. Ule mti mahali pale majani yake ni mabichi kila wakati. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ule mtu mahali pale anyaukiwi na akaukiwi, anakuwa na matunda hata wakati wa hiari. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wakati mema inapotokea mahali pale, yule mtu atayaona yale mema mahali pale atayatambua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake matumainio lake lote na tegemeo lake lote ni kwake Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa Daudi akasema wanaomtumaini Mwenyezi Mungu ni kama milima Mzayoni, hawatatingizika hata wakati wa hiari, hata wakati kutakuwa na dhoruba, kutakuwa na upepo, kutakuwa na majaribu mahali pale, hawatatingizika.
Ndio. Amen.
Maanake imani zao na matumaini yao yote wameelekeza kwake Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo siku ya leo mahali pale moyo wako elekeza kwa Jehova, elekeza mawazo yako yote kwa Bwana Yesu Kristo, elekeza matumaini yako yote mahali pale kwa Jehova aliyeumba mbingu na dunia, naye mahali pale atakusaidia.
Amen. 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 Amen.
Daudi akasema mahali pale anayekulinda alali wala asinzii, wala mahali pale hatakubali mguu wako apate kusongezwa.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Atakuwa pale akapate kuwa msaada wako, akapate kuwa ngome yako na akapate kuwa kimbilio lako.
Amen. Amen.
Atakuwa ni baraka katika nyumba lako, katika maishani mwako.
Amen.
Wakati utamuita atakuitika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati utaenda na kumtafuta mahali pale ataonekana kwako.
Amen.
Wakati utamuomba atakuwa nani kwa ajili ya mja wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake ni Jehova na hakuna aliye kama yeye.
Amen.
Au sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na
Kwa hivyo mche Bwana siku zote, mche Bwana katika maishani mwako mote, mche Bwana pamoja na nyumba lako, na hakika Bwana atakuonekania.
Amen.
Yoshua akaambia Waisraeli mahali pale wakapate kuchagua ni nani watakayemtumikia katika maishani mwao.
Amen.
Akawaambia, mimi na nyumba langu nitamtumikia Jehova anaye uwezo na nguvu ya kututoa katika mikono ya maadui.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwenye alitupigania na akatuongoza katikati ya jangwa kwa muda mahali pale wa miaka 40. Bwana apewe sifa.
Amen.
Miguu yetu mahali pale haikuchoka.
Na miguu yetu mahali pale haikukatika, wala viatu zetu na nguo zetu hazikuchakaa.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Yeye alikuwa na uwezo wa kututengeneza, alikuwa na uwezo wa kutubariki, yeye alikuwa na uwezo wa kutulisha usiku na mchana, yeye alikuwa na uwezo wa kutuvika utukufu wake.
Amen. Amen. Amen.
Hata mavazi yetu mahali pale haikuchakaa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Hata viatu zetu mahali pale jangwani hazikuisha.
Ndio.
For 40 good years wakitembea mchana na usiku, maanake Mungu aliwaongoza wakati wa usiku kupitia kwa miali ya moto, na wakati wa mchana aliongoza mahali pale kwa ile wingu la moshi.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo walitabiri katika jangwa usiku na mchana bila kuchoka na bila kufika mwisho, manake mkono wa Bwana pamoja na wao.
Amen. Ndio. Amen.
Tukaambiwa siku ya Sunday, Nehemia akawaambia wale wa Israeli, Bwana apewe sifa, mkono wa Bwana ulikuwa mwema juu yangu, na ni Mungu Mwenyezi ataenda kutufanikisha.
Amen. Ndio.
Licha ya kwamba ni pale maadui wamekuwa ni wengi wanaopingana nasi, wanaotuzuia tusije kufaulu na kufanikiwa, tusije tukamwabudu Bwana kwa haki na kweli.
Amen. Ndio. Ndio. Yes.
Nehemia akawaambia wale Waisraeli wenzake, Mungu Mwenyezi atawasaidia, mkono wa Bwana mahali pale utaenda kuwafanikisha.
Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mkono wa Mwenyezi Mungu utaenda kuwapa nguvu.
Amen.
Mkono wa Mwenyezi Mungu utaenda kuwatetea, utaenda kuwapigania na utawapa mamlaka na uwezo wa kufanya kazi ya Bwana.
Amen. Amen.
Aidha ni wakati wa usiku ama ni wakati wa mchana. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Maanake moyo wake yule Nehemia ulimtumainia Jehova.
Amen.
Akili zake zote zilimtegemea Jehova.
Amen.
Nguvu zake zote mahali pale Nehemia alitoka kwa Jehova. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Jehova akampa hekima na akampa maarifa, na hivyo akampa uwezo wa kulijenga ukuta wa nyumba la Bwana tena na kuweka yale malango tena, maanake Jehova alikuwa pamoja na yeye.
Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo mahali pale imani ukapate kuinuka na wokovu wa Bwana ukapate kuongezeka ndani yako, ukazidi kumtumainia Bwana usiku na hata mchana, wewe pamoja na nyumba lako na watoto wako na kazi ya mikono yako, naye Bwana hakika mahali pale hata kuachilia.
Amen. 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 Ndio.
Aidha ukapate kuhangaika ama ukapate kusononeka, aidha mahali pale ukapate kuteseka ama ukapate kulala na njaa, ama ukapate kukosa mavazi katika maishani mwako.
Yes. Ndio. Amen.
Hata watoto wako mahali pale hawatahangaika, wala watakuwa na hali ya kuomba mikate, maanake Jehova atakuwa ni mchungaji wao, Jehova atakuwa ni msaidizi wao, Jehova atakuwa ni msaada wao, Jehova atakuwa ni baraka katika maishani mwao.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wataenda kufaulu na kufanikiwa kwa kila jambo wanalolitenda, wanalolitamka mahali pale, Jehova ataenda kulifanikisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Amen.
Na kuombea siku ya leo mahali pale, Jehova akuondolee vikwazo na pingamizi.
Amen. Amen.
Bwana akapate kuondolea masumbuko na mateseko.
Amen.
Jehova akapate kuondoa kila dhihaka na kila dhiki zinazopigana na imani yako na maisha yako, ili imani yako ikapate kuinuka na ikapate kuangaza na ikapate kuendelea katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe.
Na useme amen. Kwa hivyo kwa ajili ya siku ya leo, kabla tuingie katika anga ya maombezi, naomba tukasome neno kwenye kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 13 na 14 na uruke mpaka mstari wa 24 mpaka mstari wa 31.
Amen.
Haleluya. Hapo ndipo Mungu anaponena nasi kwa ajili ya siku ya leo, na anatupa maneno ya tumaini na maneno ya kututia nguvu. Jehova anazungumza maneno mahali pale ya kujenga imani yetu. Kwanza pewe sifa.
Amen.
Maneno mahali pale ya kutia wokovu wetu nguvu, ya kupanua wokovu wetu na kuinua matumaini zaidi. Haleluya.
Amen.
Ili tukapate kumtumainia na tukapate kumtazamia usiku na mchana, bila kutazama kando wala kutazama kwa mwanadamu.
Amen.
Kwanza pewe sifa.
Amen. Amen.
Wala kutazama kwa mali ya dunia wala kwa fedha ama kwa watu wa mataifa, ukapate kumtazama Bwana usiku na hata mchana.
Amen.
Hivyo ndivyo anavyotutia nguvu mchana wa siku ya leo.
Amen.
Kwanza pewe sifa.
Amen.
Ile neno itaenda kukuza imani yako, itaenda kupanua imani yako.
Amen.
Ile neno inaenda kulibariki imani yako na imani yako itaenda kupokea mamlaka mapya.
Ndio. Amen.
Imani lako itapokea nguvu mpya. Imani lako mahali pale litaenda kuinuka na kuangaza na kunawiri.
Amen.
Kwanza pewe sifa.
Amen.
Na wokovu wako utaenda kuwavutia wengi.
Amen. Amen.
Wokovu wako utaenda kuwafurahisha watu wengi.
Amen.
Wataenda kutamani kwa Jehova Mungu wa Israeli. Kwanza pewe sifa.
Yes. Amen.
Ili akapate kuwa msaada wao na msaidizi wao, ili akapate kuwa ngome na akapate kuwa mlinzi wao wakati wa usiku na hata wakati wa mchana.
Amen. Amen.
Kwanza pewe sifa.
Amen. Amen.
Maanake ni Mungu anayeshindania watu wake, ni Mungu anayetetea watu wake, ni Mungu anayepigania watu wake, ni Mungu mahali pale anayeokoa watu wake katika mikono ya maadui, katika mikono ya dhiki na taabu na mateseko, katika mikono mahali pale ya tauni inaondoka wakati wa usiku hata wakati wa mchana mahali pale.
Amen. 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 Amen.
Mungu anasema atakuokoa na atakufungua.
Ndio.
Mungu anasema atakuokoa na atakusimamisha, atakuthibitisha katika mambo ulio imara, ili ukapate kutangaza matendo yake, ili ukapate kuimba sifa zake, ili ukapate kunena ukuu wake, ili ukapate kutabiri katikati ya mataifa, ukasema hakika Jehova anaokoa, hakika Jehova anafungua, hakika Jehova anatetea, hakika Jehova anapigania.
Yes. Ndio. Yes. Amen. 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 Amen.
Ukapate kusema Jehova anatendea watu wake makuu na maajabu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yake atakuwa ametenda makuu na maajabu katika maishani mwako.
Amen.
Jehova atakuwa Tenda katika nyumba lako. Jehova ataenda kutenda katika nyumba lako. Nasema Jehova ataenda kutenda kwa ajili ya kazi ya mikono lako. Jehova ataenda kutenda kwa ajili ya ndoa yako. Nasema Jehova ataenda kutenda kwa ajili ya familia yenu. Nasema Jehova ataenda kutenda kwa ajili ya kanisa la Bwana. Ataenda kwa ajili ya watu wakapate kuhangaika, wale wakapate kuteseka na kusononeka, wale wakapate kutewa katika mikono ya maadui. Atakuwa mahali pale akapate kuwasaidia. Nasema Jehova atakusaidia siku ya leo. Nasema Jehova ataenda kuokoa maisha yako. Nasema Jehova ataokoa nyumba lako. Nasema Jehova ataenda kuokoa watoto wako. Hata kubali wakapate kuzimia, hata kubali mahali pale wakapate kubeba na kifo, wala wakapate kubeba na tauni, wala maskini mahali pale. Mungu atakuwa pale akapate kuondoa masikini, akapate kuondoa kila tauni, akapate kuondoa kila laana, akapate kuondoa kila magonjwa. Bwana Yesu apewe sifa, ili ukapate kusimama na ukapate kutabiri. Nasema ukapate kuinuka na ukapate kuangaza. Nasema ukapate kuinuka na ukapate kuendelea, ukapate kusonga na mbele katika Jehova Mwana. Bwana Yesu apewe sifa katika Jehova, manake Jehova anaweza, manake Jehova anatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kuinamisha roho yako, wacha kuinamisha moyo wako. Inuka na ukapate kuangaza, inuka na ukapate kutazama matendo ya Jehova yenye anaenda kutenda katika maishani mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kuwatazama wanadamu, wacha kutazama watu wa dunia, wacha kusikia vile wanavyoongea. Waendelea kusikia sauti ya Jehova, waendelea kumtazamia Jehova, endelea kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, maanake litakujenga usiku na mchana, litakutia nguvu usiku na mchana. Kaa katika maombi na katika ndoa, kaa katika mahali pale kumtafuta Jehova, aidha ni wakati wa usiku ama ni wakati wa mchana, wakati mahali pale kuna kiangazi, wakati mahali pale kuna njaa, wakati mahali pale umeachwa, wakati mahali pale watu wamekutenga, na kuombea siku ya leo, Bwana kuongezee mamlaka, Bwana kuongezee nguvu, ili ukapate kupokea uwezo mpya wa kumtafuta usiku na mchana, wa kumuomba usiku na mchana, wa kumlilia usiku na mchana. Maanake unapomlilia Jehova, hakika mahali pale atakupangusa machozi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati utamwita Jehova akiwa mja mbinguni, hakika Jehova ataenda kuitika na ataenda kuachilia matendo makubwa katika maisha yako. Nasema Jehova ataachilia baraka mpya, Jehova ataachilia kibali kipya, Jehova ataenda kuachilia uwezo mpya, ni kwa ajili ya wateule wake, wale wanaomtafuta usiku na mchana, wale wanaomwomba usiku na mchana. Yeye anasema hatawaachilia, yeye anasema hatawapungukia, yeye anasema hatawanywa msaada wake. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema wakati Israeli ilipokuwa mahali pale Misri, wakafanya kazi nzito, wakadhulumiwa wakati mrefu. Bwana Yesu apewe sifa. Miaka 400 wakiwa mahali pale katika mikono ya utumwa, katika mikono ya watesi na wanyang'anyi, wakiwa mahali pale wakamlilia Jehova, wakiwa mahali pale wakamtazamia Jehova, wakiwa mahali pale wakamwita Jehova. Neno likasema, naye Jehova akasikia kutoka mbinguni, naye Jehova mahali pale akachungulia na akaona, na akatazama na akaona mateseko yao, akaona vile wanavyovinyika mahali pale, akaona vile wanavyohangaika mahali pale, akaambia Musa, nimeshuka ili nikapate kuokoa watu wangu, maanake kilio chao na maombi yao na dua zao zimenifikia nikiwa Mungu mbinguni, na nimekuja nikapate kuwaokoa, nimekuja nikapate kuwakomboa. Akamwambia Musa, nimekuja nikapate kuwafungua ili wakapate kuwa na uwezo wa kuniabudu kwa haki na kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Ili wakapate kutembea katika haki na kweli, wakapate kutembea katika baraka zangu, maanake naenda kuwapandisha katika nchi ya baraka, nchi iliyokuwa na maziwa na asali, nchi mahali pale iko na utajiri, nchi mahali pale ilikuwa na amani ya Bwana, ilikuwa na kibali cha Bwana. Musa akaambiwa na Jehova, nitaenda kuwapandisha watu wangu, maanake sitawacha waendelee kulia tena, hawataenda kuhangaika tena, nitaenda kuwainua watu wangu, nitaenda kuokoa kwa mkono wa Farao. Bwana Yesu apewe sifa, ili wakapate kunitumikia kwa haki na kweli, wakapate kutangaza matendo yangu, wakapate kutangaza sifa zangu. Mungu akamwambia Musa, wataenda kuniabudu kwa siku 3. Bwana Yesu apewe sifa, katika mlima wangu mtakatifu. Leo nikasema walipoanza ile safari, Bwana apewe sifa. Katikati ya safari wakafika mahali kulikuwa na bahari ya Shamu, na ile bahari mahali pale ikawafungia. Walipotazama nyuma wakaona wale wa Misri, walipoangalia upande na upande wakaona kuna milima, wakaona mahali pale wamezungukwa na shida, wamezungukwa na mahangaiko, wamezungukwa mahali pale na laana. Vile mahali pale siku ya leo shetani anakuzunguka usiku na mchana, hataki mahali pale ukapata kumwabudu Jehova, maanake anakuachilia magonjwa, anakuachilia kuwa na umasikini, anaachilia kuwa na laana, anaachilia mahali pale upate kuwa na vita. Moyo wako mahali pale hauna amani, moyo wako mahali pale hauna matumaini. Unafika mahali unaanza kufika mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Unaanza kutamani kufa mahali pale. Ninaambiwa nikwambie siku ya leo, usije mahali pale watamani kifo tena, maanake Jehova atakusaidia, maanake Jehova atakuokoa katikati ya mawimbi, katikati ya dhoruba. Ninaambiwa nikwambie mkono wa Jehova utaenda kukuinua, mkono wa Jehova utakujenga, mkono wa Jehova utakubariki, mkono wa Jehova utakutetea, mkono wa Jehova utakuokoa na mikono ya maadui. Naambiwa nikwambie Siku ya leo mkono wa Jehova utakuokoa kwa hiyo mikono ya magonjwa, kwa hiyo mikono ya laana, kwa hiyo mikono ya masikini, kwa hiyo mikono ya kuonewa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Katikati ya vita mahali pale, Jehova atakuokoa.
Amen.
Zile vita zitakuangamiza, hazitakuweka chini mahali pale.
Amen. Amen.
Mungu akamwambia Musa, ambie Israeli mtumishi wangu, ambie Yakobo mtumishi wangu, mwambie akapate kuzulia, akapate kusimama imara, ili akapate kuona wokovu wangu, ili akapate kuona msaada wangu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ninakuombea siku ya leo, ili ukapate kuona wokovu wa Bwana, ili ukapate kuona msaada wa Bwana, ili ukapate kuona neema ya Bwana, ukapate kuona kibali cha Bwana kikiwa juu ya maisha yako, kikiwa juu ya nyumba lako, juu ya kazi ya mikono lako, ile kazi kafaulu, ile kazi kanawili, ile kazi kaona faida, ile kazi kapanuke, ile kazi kaongezeke, ile kazi kaendelee, aidha wakati wa usiku ama wakati wa mchana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. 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 Ndio. Yes.
Jehova akatembee na wewe, Jehova asimame na wewe, Jehova akakutangulie.
Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akaambia Musa, ambie Israeli mtumishi wangu aje kunililia, maana nitamwonyesha wokovu wangu, nitamwonyesha ukombozi wangu, nitamwonyesha uponyaji wangu, mtumishi wangu nitamwonyesha afya yangu, nitamwonyesha baraka zangu, na zile baraka zitakuwa ni baraka za kudumu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Au useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Musa akaambia Waisraeli mahali pale wasilie tena, wala wasihangaike tena, maanake Jehova anaenda kwa ajili ya wokovu, maanake Jehova anaenda kuwatetea, maanake Jehova anaenda kuwapigania.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Akawaambia mahali pale wale wa Misri mnaowaona nyuma yenu hamutawaona tena, wala ile milima inayozunguka mahali pale, ile milima mutaiona tena.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. Yes.
Munaenda kusherehekea ushindi wa Bwana, munaenda kusherehekea matendo ya Bwana, munaenda kusherehekea mema ya Bwana, munasherehekea baraka za Bwana katikati ya nchi ya walio hai.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mkiwa mahali pale mko na freedom, mkiwa mahali pale mko na uhuru, mkiwa mahali pale mtatanza mazamu, mkiwa mahali pale mko na furaha, mkiwa mahali pale mnacheza cheza.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Akawaambia mutalia tena, akawaambia mutahangaika tena, hamutasononeka tena, hamutaomboleza tena, hakutakuwa na kifo tena, hakutakuwa na jangwa tena, hakutakuwa na laana tena.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Akawaambia kutakuwa na umasikini, maanake Jehova anaenda kuonyesha wokovu wake, Jehova anaenda kwa ajili ya wokovu wake, Jehova anaenda kwa ajili ya msaada wake.
Amen. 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 Amen.
Akawaambia wacheni kulia.
Ndio.
Ninaambiwa nikwambia asubuhi ya leo, ndatolie malava siku ya leo, wacha kulia mbele za Bwana, endelea kumngoja Bwana, endelea kumtumaini Jehova, endelea kumtazamia, nanyi atakuonyesha wokovu wake, yeye atakuonyesha ukombozi, yeye atakuonyesha baraka, yeye atakuonyesha uzima wake.
Yes. Ndio. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kule kulikuwa na kifo, utaona kifo tena, hautaona njaa tena, maanake Jehova ataenda kuondoa kifo.
Ndio. Amen. Amen.
Jehova ataenda kwa ajili ya uzima, Jehova ataenda kwa ajili ya afya, Mungu ataenda kwa ajili ya ukombozi.
Amen. Amen. Amen.
Nasema Jehova ataachilia baraka, na zile baraka ni baraka za kudumu.
Amen. Amen.
Baba ataenda kwa ajili ya fedha kwa mikono yako, usije mahali pale ukahangaika tena, usije mahali pale ukalia tena.
Ndio. Yes. Amen.
Akamwambia Musa, wacheni kulia, wacheni kulia mahali pale, waambie ukapate kutulia mbele zangu.
Ndio. Amen. Amen.
Naambia nikwambie, tulia mbele za Bwana.
Amen.
Ndatolia malawa, tulia mbele za Bwana.
Amen.
Kijana, tulia mbele za Bwana.
Amen.
Wewe mzee, tulia mbele za Bwana.
Amen.
Wewe mchungaji, tulia mbele za Bwana.
Amen.
Bwana ataenda kutenda, Bwana ataenda kuonekana, Bwana ataachilia msaada, Bwana ataenda kwa ajili ya wema wake.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema ile sina na kusumbua hiyo ambayo utaiona tena, utaenda kuisahau milele na milele.
Ndio. Amen. Amen.
Aidha ni magonjwa mahali pale na kutesa, ninaambiwa nikwambia utayaona tena, haitakorokea tena moyoni mwako.
Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aidha ni umaskini ulikuwa unakutesa, hiyo roho ya umaskini kuanzia siku ya leo inaenda kuondolewa, ili Bwana akaachilie utajiri.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Aidha ni watu walishikana mikono wakasema utafaulu, wakasema utaendelea, wakasema utafanikiwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ninaambiwa nikwambie hautaenda kuona tena katika maishani mwako mote.
Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake ni Jehova ataenda kuwaondoa.
Amen.
Nasema ni Jehova ataenda kuwaondoa.
Amen.
Nasema ni Jehova atawaondoa.
Amen.
Nasema Jehova ataenda kuwaondoa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walio kikwazo katika maisha yako, walio kikwazo katika nyumba lako, walio kikwazo kwa kazi ya mikono lako, wenye walio kikwazo katika huduma la Bwana, katika madhabahu ya Bwana, Mungu anasema ataenda kuwaondoa.
Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema Jehova ataenda kuwaondoa.
Yes.
Nasema Jehova ataenda kuwaondoa.
Amen.
Nasema Jehova atawaondoa, wala mutawaona tena, wala mutawawaza tena, katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Akasema enough is enough.
Yes.
Akasema ni pale imekwisha.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yale mateso itaenda kuondolewa, na mahali pale utaenda kupokea afya, utaenda kupokea uzima, utaenda kupokea amani, utaenda kupokea ushindi, utaenda kupokea wimbo mpya, ili ukatangaze matendo ya Bwana, ili ukatangaze neema ya Bwana, ili ukatangaze kibali cha Bwana ukiwa katikati ya nchi walio hai, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Amen. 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 Bwana Yesu asikie na atende.
Au useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Neno likasema safari ilipoendelea mahali pale, maanake Jehova akatengeneza njia.
Ndio.
Katikati ya bahari.
Ndio.
Waisraeli mahali pale wakaanza kutembea wakati wa usiku, hata wakati wa mchana mahali pale, wakiongozwa na miale ya moto, wakiongozwa mahali pale na wingu la Mose.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakatembea wakati wa usiku, wakatembea wakati wa mchana mahali pale, walikuwa wameweka ulinzi na Jehova.
Ndio. Yes. Yes.
Jehova mahali pale akaweka ulinzi, akaweka separation mahali pale, katikati ya nyumba la Israeli na nyumba la maadui mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale maadui hawakuweza kuona Waisraeli tena, maanake Jehova aliwalinda wakati wa mchana, aliweka wingu la moshi katikati yao.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Na wakati wa usiku mahali pale akaachilia wingu la miale ya moto ikapata kuwatangulia mahali pale wakati wa usiku na mchana, mpaka adui mahali pale wakasemezana, wakasema tuachane na Waisraeli, maanake Jehova anawatetea, maanake Jehova anawapigania.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakasemezana wenyewe kwa wenyewe, waliposemezana mahali pale wakaanza kuingia katika mbali ya Shamu wakiwa na mangali zao, wakiwa na farasi zao, wakiwa na silaha za vita, vile wachawi na kukimbiza wakati wa usiku, vile mahali pale wanaachilia uchawi, wanaachilia uganga wao, wanaachilia majini yao, vile wanavyoachilia vita zao, ili wakapata kuangusha chini.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. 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 Ndio.
Lakini nataka nikwambie siku ya leo, uchawi ya mchawi mahali pale hautakunusa na kukuharibia, maanake Jehova atakulinda, maanake Jehova atakuchukulia.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Mungu akawatenganisha wale wa Israeli na wale wa Misri katikati yao, akaachilia wingu la Mose.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawangeweza mahali pale kuwafikia, hawangeweza mahali pale kuwadhuru, hawangeweza mahali pale kuwakamata.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakatembea mahali pale wakiimba wimbo mpya, wimbo wa kumsifu Jehova, wimbo wa kumtukuza Jehova.
Yes. Ndio.
Neno likasema wakati wa usiku.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nasema wakati wa usiku, Jehova akiwa mja mbinguni akachungulia chini na akawaona wale wa Misri mahali pale vile wanakimbizana taifa lake ambalo ni taifa la Israeli.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Maandiko inasema ni kuwafadhaisha, aliwafadhaisha, ni kuhangaisha, alianza kuhangaisha, akaanza kuhangaisha ngali zao, akaanza kuhangaisha farasi zao.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninapozungumza masana katika mazao leo, Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Mahali popote maadui zako waliko, wanaokimbizana maisha yako, wanaowinda maisha yako, wanaowinda nyumba lako, Bwana anaenda kuwafadhaisha, Bwana anaenda kuwapiga na upofu, Bwana mahali pale anaenda kwa ajili ya utereza, ili wakapate kutereza na ile mashimo alikuchimbia wakapate kutumbukia mahali pale.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akaanza kuwafadhaisha wale wa Misri, wakaanza kufadhaika, wakaanza kuwa na hofu, wakaanza kuona giza, wakaona utereza.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakaanza mahali pale kuanguka, wakaanza mahali pale kufika mwisho, wakasema tuachane na Israeli.
Ndio. Yes. Ndio.
Ninasikia mahali pale akisema tukapate kuachana na yule mama, manake Jehova anamtetea.
Yes. Ndio. Amen.
Tuachane na watoto wake, manake Jehova anawatetea.
Ndio. Yes.
Tuachane na kazi yake, manake Mungu anamtetea, Mungu anampigania, tukapate kuwaachilia.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Mungu akamwambia Musa katikati ile wingu, sasa nyosha mkono wako juu ya bahari, yale maji mahali pale kapate kurudiana.
Amen. Ndio. Ndio.
Ni wakati ule wana wa Misri mahali pale walikuwa wamefika katikati ya bahari.
Amen. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akanyosha mkono wake juu, Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ulikuwa ni wakati wa usiku na wakati wa kupambazuka, wakati wa asubuhi.
Ndio. Ndio.
Yale maji mahali pale kaanza kuregeana, maji mahali pale karudiana, maji mahali pale karudi kwa nguvu, ikarudi mahali pale kwa kazi.
Amen. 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 Amen.
Wale wa Misri wakiwa katikati ya bahari wakapangiliwa na yale maji.
Ndio. Amen.
Oh my God, oh my Father. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakapangiliwa katikati ya bahari, yale maji mahali pale ikawapangia, yale maji mahali pale ikawaangamiza, yale maji mahali pale ikawaua.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hakuna hata mmoja mahali pale aliyesalimika, wala kondoo zao, wala ng'ombe zao, wala farasi zao mahali pale, wala magari ya vita mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata wale wakomanda mahali pale katikati yao, hakuna hata mmoja mahali pale aliyesalimika.
Ndio. Ndio.
Ninaona mahali pale kulikuwa na jeshi ya majini, na walikuwa mahali pale wanajua kuongelelea, lakini wakati mbali ya Shamu iliporejeana mahali pale, hawangeweza kuongelelea mahali pale, hawangeweza kutoroka mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Yale maji ikawapangilia, yale maji mahali pale ikawaondoa, yale maji mahali pale ikawatupa.
Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Wakaning'inia katikati ya bahari.
Ndio.
Wale Waisraeli wakatazama nyuma, wakaona walikuwa ni maiti.
Ndio.
Oh my God, oh my Father.
Ndio. Ndio.
Walipotazama wale wa Misri, wakaona mahali pale walikuwa ni maiti, wananing'inia kando kando ya bahari, wananing'inia mahali pale kando kando ya ufuo wa bahari.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo ndivyo nakuombea siku ya leo.
Ndio.
Yeyote mahali pale anakimbizana maisha yako, anakimbizana na huduma lako, anayekimbizana katoto wako ama nyumba lako, ndoa yako, Bwana akapate kumuondoa, Bwana akapate kumfangia, Bwana akapate kumsafirisha kupitia kwa bahari ya Shamu, kupitia kwa bahari ya damu, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Ndio. Yes.
Nawe na nyumba lako na watoto wako, Bwana akapate kukuokoa, Bwana akakuinue, Bwana akakulinde, Bwana akakutetee, Bwana akakubariki na baraka za milele.
Ndio. Ndio. Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na
Walio Shamu mahali pale kawapangia. Ni maombi yangu jioni ya siku ya leo. Maadui wote walikuwa wameshikana mikono, walikuwa wameenda kwa wachawi na waganga, wakaenda wakachukua majini ili wakapate kupiga kanisa la Bwana vita. Bwana akapate kuwapangia usiku wa leo. Oh my God, oh my Father. Jehova akapate kuwasafisha siku ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kanisa la Bwana likaona wokovu wa Bwana, likapate kuwa na wimbo mpya, wimbo wa kumtukuza Jehova, wimbo wa kumshangilia Jehova. Wakasema hakika Jehova ametenda, hakika Jehova ametuokoa, hakika Jehova ametuinua, hakika Jehova ametupigania. Bwana Yesu apewe sifa. Unapomalizia mahali pale chini, maandiko yakasema namna gani? Israeli mahali pale na Musa wakaona mkono wa Bwana, nao mahali pale wakamwamini Jehova pamoja na Musa mtumishi wake. Imani zao mahali pale zikaongezeka. Ninakuombea asubuhi ya siku ya leo, Bwana akaongeze imani yako. Nataka Mungu akaongeze imani yako na kuombea ndatolie mahali hapa, Jehova akapate kuongeza imani yako, akapate kutenda kijambo katika maisha yako, ili ukapate kumwamini zaidi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Walipoona wokovu wa Jehova, wengi mahali pale wakamwamini Jehova, wakamwamini Musa mtumishi wake. Haleluya! Maanake kulikuwa na miujiza Mungu aliyotendea katikati ya bahari. Nataka nikuombee siku ya leo, Mungu akapate kutenda miujiza ni katika maishani mwako, kwa ajili ya nyumba lako, ili ukamwamini Bwana Jehova zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Ukamwamini Jehova zaidi katika maishani mwako, wakamwamini Jehova Mungu wa Israeli pamoja na Musa mtumishi wake. Nasema imani yao mahali pale ikaongezeka, wengi mahali pale wakamfurahia Jehova, wakafurahia wokovu wa Bwana, wakamfurahia Musa mtumishi wake, vile mahali pale alivyowasaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakumdhihaki Musa mtumishi tena, hawakamwonea muda tena mahali pale, wala kumnung'unikia tena, maanake walimwamini zaidi, maanake kuna matendo Jehova alitenda. Ninaomba siku ya leo Jehova akapate kwa ajili ya muujiza, kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya madhabahu, hata waliokuwa wanapigana tena kanisa la Bwana wakapate kuona, wakapate kuamini Jehova na kuamini nabii wa Jehova, na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie Bwana Yesu
Mungu akamheshimisha Musa mbele ya Waisraeli. Waisraeli mahali pale akamheshimu Musa mtumishi wa Jehova. Hivyo na kuombea jioni ya siku ya leo, Bwana akapate kuheshimisha maisha yako, Jehova akaheshimisha nyumba lako, Bwana akaheshimisha ndoa yako, Bwana akaheshimisha wokovu wako, Mungu akapate kuheshimisha watoto wako, Mungu akaheshimisha kazi ya mikono lako, Mungu akapate kuheshimisha huduma lako. Waliokuwa mahali pale wanakuonea, wanakudharau usiku na mchana, wakaona akasema hakika Jehova anakusaidia, hakika Jehova anakutetea, hakika Jehova anakubariki, hakika Jehova amekutendea. Katika jina la Yesu Kristo. That is my prayer siku ya leo. Bwana akatenda katika maisha yako, Mungu akatenda jambo la maajabu na kuombea siku ya leo, Jehova akatenda jambo la maajabu mpaka maadui mahali pale wakaona wakapate kushangaa, wakapate kuulizana maswali, huyu dada alienda wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Ni yale matendo Jehova atakuwa ametenda, miujiza mahali pale atakuwa ameachilia kwako, baraka Jehova atakuwa ameachilia kwako. Mungu akapata kumimina baraka katika maisha yako mpaka mahali pale ukose mahali pa kuweka zile baraka katika jina la Yesu Kristo. Nasema Jehova akamimina baraka zake, akaachilia wema wake juu ya maisha yake. Oh my God, oh my Father, Bwana akufunike na wingu lake, Bwana akufunike na utukufu wake, uwepo wa Bwana ukatembee na wewe. Oh my God, oh my Father, malaika walinzi mahali pale akuchukulie, wakulinde wakati wa usiku, hata wakati wa mchana mahali pale. Mungu asikuachilie mikono ya maadui, akalinda watoto wako. Jehova akalinda nyumba lako, Jehova alinda kazi yako, Jehova alinda biashara yako, Jehova alinda huduma lake, alinda kanisa lake, Jehova alinda wachungaji wake, akalinda watenda kazi katika ya madhabahu. Mungu akawapiganie, Mungu akawaokoe kwa mikono ya maadui, kwa mikono ya wachawi, kwa mikono ya waganga, kwa mikono ya Illuminati, kwa mikono ya Freemason, kwa mikono ya kifo. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo makaburi za kifo na mauti na hizo majeneza alikuwa anakutengenezea, Bwana akapata kuyaondoa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Uzima Bwana ukaingia ndani yako, neema Bwana ikaingia ndani yako, kibali cha Bwana ikawa juu yako, ukapata kupokea fedha ya Jehova popote utakapoingililia mahali pale, ukapata kukubalika katika jina la Yesu Kristo. Hiyo biashara mahali pale yakubali. Oh my God, oh my Father, oh my Father, my Redeemer, mikono yako mahali pale ipokee favor, ipokee utukufu wa Bwana. Haleluya. Na kutangazia siku ya leo, neema Bwana ikawa juu yako, kibali cha Bwana Yesu Kristo kikapata kwa juu ya maisha yako popote utakapotembelea, ukapata kukubalika. Ofisi utakaoenda kuingia, ukapata kupokea kibali. Kwa hiyo kampuni ukapokea kibali, kwa hiyo biashara pokea kibali, kwa ule mji pokea kibali, kwa hiyo ploti pokea kibali, ule umezaliwa pokea kibali, ule umeoleka pokea kibali, ule unaotembelea pokea kibali. Favor ya Bwana ikawa juu yako kuanzia siku Ya leo na hata kuendelea katika jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Wakaona kibali mbele ya macho ya Jehova.
Ndio.
Jehova akawaambia msiogope wala msilie.
Ndio.
Maanake nitaenda kuwapa wokovu wangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akawaambia nitawaonyesha wokovu wangu.
Ndio.
Bwana kuonyesha wokovu wake.
Amen.
Bwana kuangazia kwa nuru yake.
Amen.
Bwana kuangazia kwa uso wake.
Amen.
Mkono wa Bwana ukauma juu yako.
Amen.
Mkono wa Mungu akusaidie.
Amen.
Ukasimame na nyumba lako.
Amen.
Ukasimame na huduma lako.
Amen.
Ili ukafaulu zaidi.
Yes.
Ili upanuke zaidi.
Amen.
Ili ukanawili zaidi.
Amen.
Ili ukaendelee zaidi.
Amen.
Maanake Jehova yu pamoja na wewe.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Jehova akae pamoja na wewe.
Amen.
Dada, usije ukalia tena.
Amen.
Usije ukahangaika tena.
Amen.
Usije ukasumbuka tena.
Amen.
Bwana na akakubariki.
Amen.
Bwana na akulinde.
Amen.
Bwana na akutetee.
Amen.
Bwana na akusaidie.
Amen.
Bwana na akuinue.
Amen.
Oh my Father.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usije mahali pale ukafika mwisho tena.
Amen.
Bali ukapate kumwona Jehova.
Amen.
Akiwa wokovu wako.
Amen.
Akiwa tegemeo lako.
Amen.
Jehova akawa ngome yako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.